Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam. Hapa tupo Buyenzi, barabara ya 12 namba 32. Mashallah, alhamdulillah, mkabala wa msikiti Masjid Jamia Buyenzi. Leo mashallah kuna uchaguzi, aidha kuna semina kubwa sana ambayo mashallah kundi da'wa, Allah wahifadhi na walipe kheri, na ambao wametangulia katika khairi, Allah ima katika haki, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi zao, kwa sababu ni kundi ambalo mashallah ni kundi da'wa lina miaka nyingi sana katika uwanja huu wa da'wa. Kabla kwenda mbali inshallah, la kwanza kabisa ili uendelee kuchuma nafasi kubwa sana kupata faida kupitia Rais TV, jaribu sana kusubscribe na kushare na kulike ili uendelee mashallah kuchuma chuma vitu vingi. Leo kabisa semina hii itaanza muda wa saa 3 za asubuhi mpaka saa 12 za jioni inshallah fi mashiatillah. Huko juu kuna kina mama, kina baba, masheikh tofauti, tutapata inshallah faida zaidi. Bila shaka ni Rais TV Nuru ya Uislamu. Kama kawaida, cameraman wetu Eid, Allah muhifadhi, familia Bukuku pia mashallah, ambaye anarusha sauti zetu kama hizi, Hakizimana Abubakar, jina maarufu Basauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo inshallah mguu mosi mguu pili ndani kule katika nafasi ambapo atakupukua semina kubwa hii, ikiwa kama leo tarehe mashallah tarehe 7 mwezi wa 8 2022, na hivyo hivyo za Kiislamu tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 1444 Hijri.
Naam, baada ya hutuba ya shekhe wetu ndio kiongozi wa msikiti huyu barabara 13. Nafikiri katika wale ambao kwa hawamtambui, nafikiri mumtambue, ndio kamrudilia Sheikh Dr. Nas ambaye habari yake nafikiri mnajua zaidi kuliko mimi. Nafikiri sintakawia hivi yeye ambayo ingevizungumza mimi, pako watu ambao watakayevizungumza. Ndio maana nitamkaribisha kiongozi wa dawa ambaye hivi kwa hii siku ya leo kama atabahatikiwa pia kupita mara ya tena fabinema, au kama kuna wengine atakayeteuliwa fabinema, yote inshallah. Nafikiri ndio tutamkaribisha ili na yeye atoe hotuba yake inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, kwanza tunatanguliza shukurani za dhati kwa shekhe wetu kwa neno la makaribisho, neno ambalo limetupa moyo na kuonyesha kwamba masha Allah tuko pamoja naye, na hili linatupa nguvu kabisa kuonesha kwamba kundi la dawa masha Allah wakifika msikiti wa 13 ni kama samaki ndani ya bahari. Allah tunamuomba mlipe kila la kheri yeye pamoja na viongozi wote, na wape taufiki ya kuongoza jahazi mpaka walifikishe katika hali ya salama salimini, na Allah awatimizie ndoto zao zilizokuwa nzuri, Allahumma amin. Ama kipengee ambacho nimepewa nizungumzie ndugu zangu katika historia ya kundi la dawa Binafsi sintozungumza mengi sana katika historia, maana na ndugu yangu Sheikh Swaleh yeye ndo ataogelea na kuzamilia kwa makini. Lakini nakumbuka mwenyewe binafsi bado ni ngali kijana, maana hivi tayari Warundi wanasema miaka ntinyegezwa. Warundi wanasema kwamba miaka huwa haifichwi bwana, hata utajikazakaza unatembea unainua mgongo, lakini dakika chache tu mgongo unaanza kujikunja kunja tu. Kwa hivyo wakati bado ningali kijana, nakumbuka nasoma Kabondo, nilikuwaga na kawaida yangu mwenyewe binafsi ya kupeleleza peleleza Waislamu wa vijijini wako na hali gani. Ilikuwaga ni kawaida yangu yani hiyo. Nakumbuka siku moja nikakutana na Muislamu barabarani, tuko sokoni kabisa, kwenye soko kubwa kule mjini kati. Halafu tukasalimiana, akaniambia yeye anaishi Mtaho. Hapo ni miaka ya 80 na ngapi huko, 80 na ngapi. Naona kuna baadhi ya vijana nikiwatazama hapa, yawezekana walikuwa bado hawajazaliwa huko. Sasa akanielezea matatizo Mtaho, Waislamu ni hivi ni hivi ni hivi. Nikaamua kupanga safari ya ghafla, nikampitua ndugu yangu tunamzoea kwa jina Sheikh Abdurazak, barabara 17 kule mwisho. Aya, tukaanza msafara, tukapeleka na babula yetu na safuria zetu, tukaanza msafara, tukapanda gari ikatupeleka mpaka katikati ya Muramvya na Gitega. Gari ikatuambia, bana mweye bakieni hapa ndo mtatafuta gari saa ya kwenda Mtaho. Kwa kweli ilikuwa ni hali nzito kabisa. Tukabaki hapo mpaka jioni jioni hivi tunaanza kutizamana, sasa tutakwenda wapi jamani? Ndo ikaja gari moja, kamio imepakia masoda mpaka juu. Wakatuambia watu wenyeji, bana, hii ndo gari ya mwisho inaenda Mtaho, yani ikibidi kwenda mtaenda na hii. Sasa tunatazama tutaikaa wapi? Lakini konvoyera anatuambia fasi nyingi ipo tu hapa, pote ni fasi bwana. Fasi gani tutaikaa juu ya hizi soda kule juu? Na tumejitokea zetu watu wa Buyenzi, tumevaa mashati mashati, hakuna hata mmoja kati yangu mimi na mwenzangu amevaa koti, hatuelewi mazingira ya huko. Sasa tukaona badala ya kulala hapa bora twende tu, na palikuwa watu wengine huko juu, tukapanda. Kwa kweli ndugu zangu, tulipigwa na baridi mpaka chuma chenye mtu unashika inakuwa kutoa mkono pale inakuwa ni shida, yani mkono umegeuka kama wa kameleon, umebana chuma kabisa. Tukaenda mpaka mausiku saa 2 tunaingia Mtaho, hatujui tutakwenda wapi. Wakatufikisha Mtaho santre wakatuambia bana, sisi tunaendelea mbele, mwe mmefika ndo hapa, teremkeni. Sasa tunatizamana, mimi na tutateremka twende wapi, itakuwaje? Palikuwa mtu mmoja mlevi, mlevi tulikuwa naye mwa hiyo gari. Kwa dalili zote alikuwa haonekani kwamba ni Muislamu, lakini alivyoona tunavyohangaika. Ndiye maana ndugu zangu wanatufundisha masheikh, aqida ni kitu muhimu sana. Usikimbilie kumkufurisha mtu mlevi. Kwa kweli pombe zilikuwa kama vile zimemuisha. Sasa mwe ni masheikh mnatoka Bujumbura, ndio mnaenda wapi? Sasa tunakuja hapa kufanya nini? Kutoa mawaidha. Wallahi na mimi mtanisamee, na mimi ndugu yenu Muislamu mlevi, nimeshindwa kuendelea, nimeona bora tuteremke nikawapeleke kwa kiongozi wa Waislamu hapa Mtaho. Ikawa nusra imepatikana, akatupeleka mpaka kwa kiongozi, tukabisha hodi, tukafunguliwa, tukakaribishwa. Nakumbuka huyo wakati kwa baridi kisi ilikuwa imetupiga, walitupa chai mbakuli.
Chai tulikunywa chai kwa mbakuli, yani kile kibakuli kikubwa kile, nakishika na mikono miwili hivi, unakotomera Sheikh, chai ya moto hauungui. Bas asubuhi hiyo hiyo siku akatupeleka msikitini, tukatandika, tukalala hapo. Mashaallah, ilikuwa ni Alhamisi kuamkia Ijumaa, msafara ukawa umekwenda vizuri. Nakumbuka turi nyingine nipata tripu ya kwenda Nyeshenza, hii njia ya Cibitoke ya Rugombo, bado ningali kijana peke yangu. Niliofika kule usiku hivyo hivyo, mama mmoja ndo akaniokota akanipeleka kwa kiongozi wa Islam mzee sana. Ilikuwa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Ijumaa wakanipa, wakatangazia misikiti ya pembeni, Waislamu wa mbali wakaja. Tukasali Ijumaa. Baada ya swala akasimama mzee akawaambia Waislamu, huyu kijana mnamjua? Akasema hatumjui. Akasema na mimi simjui wala sikumuita, amekuja tu nyumbani usiku eti anakuja kutoa mawaidha. Sasa mimi nasema hivi, namkubalia mimi na shamba langu la mihogo kubwa sana nalimpa, itakuwa ni lake. Katuonyesha nyumba pembeni, na ile nyumba ile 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 naimpa, itakuwa ni yake. Na we Aisha, we kaita binti yake, nampa, atakuwa mke wake. Atakuwa yani mzee kaandaa mazingira yote kabisa, lakini kwa sharti moja tu, huu shehe asirudi Bujumbura, abaki hapa. La, na mi bado mwanafunzi. Kwa kweli hiyo sharti ya kubaki kule ikanifanya nikapoteza mzigo wa kheri na tongo nikalikosa na nyumba, lakini nikaona kwamba sikimbilii kuwa shekhe bwana, hujasoma bwana, acha kwanza nikatafute elimu. Siku ya kutoka kule ilikuwa ni kilio mjini, kilio, wale nishindikiza. Sasa haya mambo yote kwa nini nayazungumza, na mengine matokeo mengi ambayo yalinitokea yakaanza kunipa sura kidogo ya Uislamu. Huyo wakati sa Buyenzi sasa ndo naingia kwenye kisomo. Buyenzi palikuwa super ndo ina imechanua. Palikuwa na Jasmine Music on Club ndo imechanua. Palikuwa na Shani ndo imechanua. Palikuwa wakereketwa. Yani kila siku baada la asiri, bila kusahau msondo na mizuka, jazakumullahu khaira. Hivyo ndo vilikuwa mjini, hivyo ndo vilikuwa mjini. Kila siku baada la asiri unaona vijana wanatoka eti wanaenda kufanya mazoezi. Wamoja wanaenda kuereketwa, wengine kushani, wengine kwa wapi, wengine kwa wapi. Mji mzima yalikuwa ni hayo tu. Hayo ndugu zangu, hiyo wakati nilikuwa nimepewa heshima ya kuwa imamu mkuu wa msikiti wa barabara ya saba. Mimi ndio nilikuwa naitwa imamu mkuu wa barabara ya saba. Mwaka ni zamani sana bwana, nishakwambia miaka haifichwi, lakini iko 80 na mwisho mwisho huko ndo tunataka kuingia kwenye 90. Bas ndo ikanijia fikra, kwa nini hawa vijana ambao kila siku baada ya asiri wanaenda eti kwenye mazoezi ya Shani, Jasmini na nini, kwa nini pawe matimu mengine ilikosekane timu ya Allah? Basi nikapata kamshahara kangu kadogo, nikenda Mvile, nikanunua radio, nikanunua na microphone, nikaja navyo mpaka msikitini barabara ya saba, nikatoa hutuba na ikumbuka mpaka hivi nilizungumzia vita ya Ahzabi. Pamoja na kwa zama hizo Sheikh Zuberi usiulize madalili mengi sana, ilikuwa yani palikuwa visa vingi sana yani. Basi kawa nimechangamsha msikiti, nikawatangazia kwamba leo baada ya asiri nitakuwa na mkutano, tunaanzisha kundi la kutangaza dini ya Allah. Nakumbuka palikuja vijana wadogo. Huyo wakati Sheikh Zuberi alikuwa hajaota ndevu Alikuwa bado. Kwa bado kabisa. Yeye pamoja na kwa mtoto kabisa, kwa lugha nzuri mtoto kabisa.
Ye pamoja na Sheikh Abdul Shakur, hao walikuwa karibu karibu sana. Naona na ule msikiti kidogo ilikuwa ni karibu yao. Kwa hivyo katika waliohudhuria tulikuwa tuko pale, tukapata neema ya kupata mzee mmoja. Mzee, ya Rabbi, jina linaniruka, barabara ya 5 namba 9 Sheikh Zuberi pale. Mzee Juma Asumani. Mzee Juma Asumani ndiye mzee pekee aliitikaga mwa hicho kikao. Lakini akawa amekaa mbali kidogo, ila sikio liko hapo hapo. Alikuwa bado. Basi tukaanza kikao. Dr. Kabanga nawaza alikuwepo hiyo wakati sha. Alikuwa bado eh? Alikuwa bado hapo. Haya. Tukapanga tuanze harakati mjini, ndio yakaanza mawaidha ya kwenye mazero. Tulianzaga manyumba. Manyumba tunawafuata watu maparsela, mwisho tukapanda hivyo, na ndio mashaallah Allah akawa anatuletea mashehe makina Sheikh Abdallah hapa na wengineo wengi, siwezi nikasema majina tu maana nakuoneni nyote mmeenea hapa. Kwa hivyo ikawa sababu ya kundi hilo kupatikana. Kina dada walipatikanaje? Ilipoanza hiyo mihadhara, palikuwa kina dada ambao walikuwa kila fasi tukenda wanatufata. Na ilipoanza mihadhara barabarani ikabidi tujipange, patakuwa watu wa security sijui na nini na nini, wasoma Qur'ani na watu wa mawaidha wengine. Na mawaidha wakati huyo ndugu zangu, kwa mawaidha makali sana, kwa mawaidha makali sana, lakini alikuwa na kitu kinaitwa fakuyora. Yaani kila hadisi yoyote utakayokutana nayo njiani utaitoa tu, kila kisa. Huyo wakati Tambiul Ghafilina, na ndo mimi nilikuwa nimeisoma hapa kwa Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah katika darasa la alfajiri hapa, alikuwa anatudarasa Tambiul Ghafilina, ilikuwa ni moto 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 ya al-Imamu Samarkandiyu, sio mchezo kwa kweli. Basi mimi nilikuwa napenda tu kusema sababu iliyopelekea ili kundi lianze. Ilikuwa ni kuona tu kuziwia vijana wasendi huko, bali wapate badala ya kukimbilia. Kwa hivyo alhamdulillah tukawa tumepata vijana na kina dada, na haitoshi na kina mama. Na kina mama walianza kupatikana haswa. Tumeenda pale kwa harusi barabara ya 9 pale kwa dada nane, alikuwa anaimba mjasmini sana ule. Barabara ya 8, dada Farida pale. Dada Farida kwa na sauti nzuri kwenye jasmini, akawa ameandaa harusi. Sheikh Jafar nakumbuka wakati. Basi ikabidi twende pale. Mawaidha yakatolewa pale, ilikuwa ni moto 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 kabisa. Na dada akatangaza kwamba kwenye jasmini harudi tena. Ikawa ni ushinde mkubwa sana. Acha mimi nisingie kwenye historia, mimi nimpenda tu nieleze sababu iliyotupelekea ili kundi kuanza. Ilikuwa ni kutaka vijana wasiwe wanaenda kule kwenye majasmini Nyasupa na Kereketo, bali warudi lipatikane lingine kundi ambalo litamtetea Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi mimi nitapenda nisimamie hapa tu baada ya kueleza historia kwa kirefu, inshallah taipata kwa ndugu yetu Sheikh Saleh inshallah, na historia ndefu sana sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.